Yeah, kama kawaida, kama hada, kwa mara nyingine tena, pale tulipoishia ndipo tunapoanzia kama kawaida ndani ya 183 tunaendelea. Sasa bwana, ao wakina Osmani na Bara mke wake ndo wako kule polini wanahangaika jinsi ya kufanyaje ya kutoroka. Washawashambulia sana hao wa Mongolia. Sasa bana, hapo ndo wanatembea wanajaribu kuwapoteza poteza maboya humo polini humo. So unajua, alafu anajua poli sana. Na huku bwana Fatuma na mawazo sana kuhusu mama yake. Maana yeye anajua kabisa mama yake amefariki, ameungua na moto, kumbe bado yupo. Bwana, huku wakina Orhan na Osman wanafanikiwa kutoroka. Wanawatoroka bwana. Unaona kina Begum hapo wanamuona na Hilbey wanaona kabisa wanavyotoroka, wanajilaumu sana. Huku kwa Sofia bwana. Kweli baba karudi. Ah, unaona na Olafira anashangaa, ehe, mme wangu na yeye Orhan karudi. Basi ndo Bei anaingia akiwa na Bara mke wake kipenzi. Ndo unaona kabisa Bara hapa anacheka kwa cheko la bashasha, unaona anafurahi kweli kurudi kuona tena familia nyingine. Aya, mama Gazi naye cheki anavyoshangaa, ha, we uko hai bana, anacha kuonyesha mimi niko hai. Angalia wanavyokuja na farasi, maskini Fatuma kuamini, maskini, ona anavyomrukia mama yake, anamkumbatia, yani hata amini, kwa sababu anajua alifariki na mwili waliuona kabisa ulikuwa umeunguzwa kabisa, yani hawaamini kabisa kama mtu yuko hai, yani wanafurahi yao, wanakumbatiana. Cheki anavyolia maskini, machozi ya furaha analia. Gonja anajaribu kumtuliza, usilie basi, nyamaza, umelia muda mrefu bwana, wewe usilie. Anamkumbatia, yani aamini. Unamuona hapo sasa bwana Bolani yeye kajishikilia tu hapo shavu mwenyewe kashamaliza mambo, ila kafanya kazi kubwa sana Bolani, kazi kubwa sana kafanya, ndio maana Osman anamwaminia. Mama yake Gazi, angalia, aamini akiwa na Rafiki, aamini hivi wewe si ulikufa kweli wewe? Osman anasema hakuna, au huyu bwana yuko hai, bara Jafa yuko hai na tumerudi tena kama kawaida, tunaliendeleza, tunaendelea kukinukisha. Basi Osman anakumbatia pale wanaye, unaona hapo sasa kila mtu anamkumbatia mke wake, unaona Olafira anamkumbatia Orhan, eh? Basi wanaendelea na mambo mengine. Sasa wapo wamekaa hapo wameshakumbatiana kumbatiana nini, ndo anaingia tena huyo Alima. Alima anaingia. Kumbuka naye alikuwa kwenye kule kule kwenye serikali lile lile kwenye kambi ya Sofia. Na Sofia pale kamnongoneza maneno kwamba mimi nakusamehe, sitakufanya kitu chochote kwa sababu umeshindwa kufanyaje kufanikisha ile swala, ila nakutuma kazi nyingine. Kwa hiyo yupo hapo, lakini yupo kama spy. Bado udogo anatumiwa na Sofia, japo anaanza kujitambua tambua, lakini kwa mbali, kwa sababu dawa bado zinafanya kazi. Unaona cheki kanavyojichekesha chekesha pale.